Mbunge wa Ubungo nchini Tanzania Profesa Kitila Mkumbo amemshauri rais wa nchi hiyo Samia Suluhu Hassan kuunda tume maalum ya kuupitia mfumo wa elimu, akisema mfumo wa sasa umepitwa na wakati. Profesa Mkumbo anasema kuwa mfumo ulioko hauwafundishi wahitimu ujuzi wala stadi zozote za kujitegemea kimaisha, badala yake umelenga kumwezesha mwanafunzi kutoka tu ngazi moja kwenda ngazi nyingine. Nimemuuliza ni zipi haswa hoja zake kuu.
Kikubwa ni kwamba mfumo wetu wa elimu wa sasa ni mfumo ambao ni wa kitaaluma. Mfumo ambao kwa design yake unamwandaa mtu kutoka ngazi moja kwenda nyingine, kiasi kwamba ikitokea amekwama katika ngazi moja, basi anaingia kwa kweli, anatoka katika mfumo wa elimu bila kuwa na ujuzi au maarifa au stadi za kumfanya aweze kujitegemea. Kwa hivyo, kwa mfano darasa la saba, mfumo wetu unamaliza darasa la saba ukiwa na miaka 13. Ni mfumo ambao unamfundisha mtoto maarifa ya kawaida ya kitaaluma, jiografia ni nini, historia na kadhalika. Hivyo hivyo akianza form 1 mpaka form 4, na wenyewe ni mfumo wa kitaaluma ambao ndani yake hauna ujuzi, hauna ufundi, hauna stadi. Kwa hivyo ikitokea hajaenda form 5, maana yake tayari ameshatoka katika mfumo. Kwa utakuta mfumo wetu kimsingi unapata ujuzi kwa kuanzia kwenye vyuo vyetu vya ufundi vya kati, vya chini, vya VETA, baadaye vyuo vya kati na hatimaye vyuo vikuu. Na wanaoingia katika vyuo hivyo ni wachache sana. Kwa hivyo tunasema wanafunzi wetu wengi wanamaliza vyuo vyetu, shule zetu, hawana maarifa, stadi, ujuzi wala ufundi wa kuwafanya waweze kujitegemea, waweze kutengeneza ajira. Na wakati sisi serikali tunasisitiza kila siku kwamba waweze kujiajiri. Sasa changamoto za mfumo huu zimekuwa kubwa kiasi kwamba hatuwezi kuzitatua kwa kuangalia tatizo moja baada ya lingine. Kuna haja ya kukaa chini na kupitia upya mfumo wetu na hatimaye tuupange ili uweze kuendana na mazingira ya sasa ya karne ya 21 na kuweza kujipanga kwenye miaka mingine 20 ijayo.
Naam. Profesa Kitila Mkumbo, kwa nini sasa? Kipi kimebadilika ukizingatia kwamba hili ni swala ambalo limekuwa likijadiliwa na mabadiliko kadhaa tayari yashafanywa? Kwa nini ulizwe sasa?
Kusema kweli, lazima nikwambie Karo kwamba hili jambo wala mimi sijaanzisha leo, limekwepo na limekuwa likizungumzwa. Utakumbuka kwamba rais wetu wa awamu ya tatu alikwisha kulisema jambo hili mapema sana, kuanzia mwaka 2010, mwaka 2012 amekuwa akilizungumzia. Hakuridhishwa na mfumo wetu wa elimu, na yeye alitoa maoni kabisa kwamba kuna haja mfumo huu tuangalie upya, tuupitie tena. Na kwa kweli hatujaanza leo, iliwahi kutokea nyuma miaka ya 80. Mwalimu Nyerere, rais wetu wa kwanza, aliwahi kuunda commission ya rais ikafanya mapitio ya mfumo wetu na hatimaye tukatengeneza mfumo mpya. Kwa hivyo sio mjadala mpya, umekwepo na uendeleza tu.
Na kwa mtazamo wako basi haya mabadiliko yaanze katika hatua gani na kivipi?
Hatua ya kwanza, kwa maoni yangu, hatua ya kwanza lazima tufanye, tuwe na utafiti mkubwa. Ndio maana nazungumzia kuna haja Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pengine aunde tume kubwa ambayo itajumuisha wataalamu wa elimu kutoka ndani na nje ya nchi na watunga sera kutoka ndani na nje ya serikali. Kwa hatua ya kwanza ni kupitia na kutafakari mfumo wetu wa elimu tulionao, kuangalia changamoto zake ni zipi, mafanikio yake ni yapi, fursa zilizopo ni zipi, dunia inakwenda wapi, hali ya vijana wetu ikoje, hali yetu ya uchumi ikoje, hali yetu ya kisiasa, ya kijamii. Kwa hiyo wakifanya uchambuzi wote huu tutakuwa tumepata fakti nyingi, na hatimaye kutokana na utafiti huo wataweza kutoa mapendekezo mambo gani yafanyike. Baada ya utafiti huo na ripoti kupatikana, inamaanisha tutaingiza ripoti hiyo katika mjadala mkubwa wa kijamii ambao makundi mbalimbali yatajadili, na hatimaye baada ya majadiliano makubwa yataingia katika mfumo wa kawaida wa kisera ndani ya serikali na hatimaye katika bunge, na hatimaye tutapata. Hiki jambo lilifanyika pia nchini Kenya miaka mitatu minne iliyopita. Kama unakumbuka, kulikuwa na mjadala mkubwa sana wa elimu na hatimaye mpaka wamebadilisha mfumo wao wa elimu.
Naam.
Kwa hiyo nadhani hiyo ndo hatua ya kuchukua.
Na msikilizaji, kauli hiyo ya Profesa Kitila Mkumbo imezua mjadala nchini Tanzania kuhusu haja ya kutathmini upya mfumo wa elimu. Gumzo letu asubuhi hii linajikita kwa hilo. Hapo awali nimezungumza na Dr. Wilberforce Meena wa Taasisi ya Haki Elimu na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma za Jamii Stanislaus Nyongo, lakini kwanza nilizungumza na Dr. Meena.
Ukiangalia mfumo wa elimu ya Tanzania kwa sasa, na hasa tukirejea kwenye swala la mitaala ambalo ndio kwa kiasi kikubwa linaongoza elimu inayotolewa katika nchi mbalimbali. Katika Tanzania kumekuwa na jitihada kubwa sana za kuboresha mitaala ili walau mitaala ambayo inatolewa iendane na mahitaji ya wakati huu. Huko nyuma pia Tanzania kulikuwa kuna jitihada kubwa sana za kuandaa elimu ya Tanzania inayoendana na mahitaji ya wakati ule. Kwa mfano, tunafahamu kwamba Tanzania Ilianzisha elimu ya kujitegemea katika miaka ya 60 kwa lengo tu la kuwa na elimu ambayo kwa kiasi kikubwa ingeendana na mila na desturi na maisha halisi ya Watanzania. Lakini hapo wakati fulani pia Tanzania tulijaribu kuja na elimu ambayo tunasema elimu ni kazi. Hiyo ilitokana na Azimio la Msoma, ambapo jitihada kubwa ilikuwa ni kuunganisha elimu ya Tanzania na kazi, ili wale wanaohitimu waweze kuingia katika soko la kazi. Katika miaka ya 2000 tuliona pia mabadiliko mengine yaliyotokea Tanzania baada ya kuwa na majadiliano makubwa sana kuhusiana na hili swala kwamba elimu ya Tanzania labda haikidhi mahitaji ya wakati huu. Sasa katika shule za msingi kwenye miaka ya 2000 pakafanyika mabadiliko ya mitaala, ambapo jitihada kubwa sasa ilikuwa ni kuhama kutoka katika mitaala ambayo imeweka msisitizo katika maudhui au maarifa kwenda kwenye mitaala ambayo inalenga zaidi umahiri au competence.
Mjadala huu umekuwa ukiendelea kwa muda mrefu, mapendekezo yametolewa na hata mabadiliko kadhaa yameshafanywa. Ni changamoto gani zinazojitokeza katika utekelezaji wa mabadiliko hayo?
Labda ninaweza kusema tu kitu kimoja kikubwa ambacho nafikiri nchi ya Tanzania na hata nchi nyingine za Afrika Mashariki zimekuwa zikifanya ni kujaribu wakati fulani kubadilisha mifumo yake ya elimu ili iendane na nadharia ambazo zinatumika pia katika nchi za Magharibi. Kwa mfano, huu mtaala tunaousema wa umahiri umetekelezwa sana katika baadhi ya nchi za Magharibi, na tumekuwa na jitihada kubwa sana ya kuwa na maandiko mazuri ya mitaala yetu, lakini tumekuwa na changamoto kubwa sana ya utekelezaji. Tunayo maandiko mazuri, lakini tunachokitekeleza kwa kiasi kikubwa sio kile ambacho kimeandikwa katika maandiko yetu. Na mimi ningesema tu kwamba kinachotekelezwa shuleni ambacho wanafunzi sasa wanakipata katika shule na hata katika vyuo vikuu kwa kiasi kikubwa sio kile ambacho kipo kwenye maandiko, kwenye mitaala inayotumika katika ngazi hizo.
Kwa hivyo ni hatua gani basi zinahitaji kuchukuliwa ili kuweza kutekeleza mabadiliko katika mfumo wa elimu hasa upande huo wa mitaala?
Tukitaka tupate mafanikio makubwa katika kubadilisha mfumo wetu wa elimu, kwanza tunabidi tujiandae vya kutosha tunapotaka kufanya mabadiliko ya mfumo wa elimu, hata mabadiliko ya mitaala. Kwa uzoefu wangu walau katika nchi yetu ya Tanzania, kwa miaka mingi ya nyuma nimeona mabadiliko ya mitaala yamekuwa ni mambo ambayo yanafanyika bila kuwa na mipango mizuri sana. Kwa hiyo matokeo yake unapata maandiko, lakini utekelezaji wake unakwama, kwa sababu wakati fulani unakuta kwamba walimu hawajaandaliwa kiasi cha kutosha, vifaa havipo vya kutekeleza huo mtaala. Kwa hiyo matokeo yake kwa kawaida walimu mara nyingi sana, kama umewapa kitu kipya wakashindwa kukitekeleza kama ilivyotarajiwa, kuna tabia sana ya kurudi kwenye kutekeleza yale mambo ya nyuma. Kwa hiyo kinachotokea wanarudi nyuma, kwa sababu kwanza hawajaandaliwa, vifaa havipo. Marekebisho mengine ya mitaala, kwa mfano tumeshuhudia marekebisho ya mitaala yalifanyika mwaka wa 2015 kwa darasa la kwanza na darasa la pili. Mabadiliko yalifanyika, baadhi ya vitu vingi sana vilikuwa havijaandaliwa. Kwa hiyo mtaala ukapelekwa shuleni, hakuna vitabu, walimu hawajaandaliwa, na watu wengine hawajapata taarifa za kutosha kuhusu jambo hilo. Kwa hiyo tunahitaji tujiandae vizuri ili kwa kweli tuweze kupata mafanikio katika kutekeleza kile ambacho tumekiamua.
Ili kupata ufafanuzi zaidi kuhusu ili swala la kutathmini upya kwa mfumo wa elimu Tanzania, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya huduma za jamii Stanislaus Senyongo naye analitolea ufafanuzi kwa kuanza kuangazia katika tija ya mfumo wa elimu wa sasa, ni masuala gani kama kamati wameatilia msisitizo kwa serikali.
Kiufupi ni kwamba swala la elimu ni swala ambalo kwa kweli inabidi sisi kama kamati tuliweza kushauri na tumeweza kuishauri serikali kwamba iitishe mjadala wa kitaifa kuweza kutizama na kuona ni namna gani sasa ya kuweza kuangalia elimu yetu inakotoka, ilipo na mwelekeo tunaelekea wapi. Na hii imetokana na hali halisi iliyopo kwamba kuna vijana wengi ambao wapo mtaani wamemaliza elimu mbalimbali katika ngazi mbalimbali, lakini hawana ajira. Ukitizama soko la ajira limekuwa na hali ya ushindani mkubwa kiasi cha kwamba vijana wengi hawana ajira. Sasa nini kifanyike? Kwa hiyo sisi katika kamati yetu tuliweza kuishauri serikali katika ripoti yetu ambayo tulisoma wakati wa kipindi kile cha budget ya mwaka 2021/22, tulitoa maoni ya kamati kuiomba serikali iitishe mjadala wa kitaifa kuweza kuangalia nini kifanyike baada ya kuona hiyo hali, na mjadala huo umeanza, ambao mpaka sasa hivi tunasubiri watuletee majibu kwamba ni namna gani kuangalia mitaala ilivyo, Na kitu gani kifanyike ili kusudi elimu yetu iwe na tija katika soko la ajira, kwamba mtoto anapomaliza shule au kijana anapomaliza chuo kikuu basi aweze kuajiriwa.
Ndio.
Nini kitizamo na nini kifanyike
Ni kwa kiwango gani sasa ushauri wa kamati ya bunge unazingatiwa ama unafanyiwa kazi na serikali kufikia sasa?
Mpaka sasa hivi? Baada ya kutoa hilo wazo au kutoa ushauri huo kuitisha mjadala wa kitaifa, tunashukuru kwamba serikali na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye baada ya sisi kamati kuzungumza, kumweleza waziri wa elimu wakati alikuwa ni Mama Ndalichako, na Mheshimiwa Rais alilizungumza akamweleza Mama Ndalichako kwamba lazima mkae chini mreview, muangalie ni namna gani elimu yenu iboreshwe. Kwa hiyo sisi kwa tumesha kuliongea kwenye kamati na kwenye taarifa yetu bungeni ilikuwepo. Kwa hiyo tukaona kabisa kwamba Mheshimiwa Rais amelizungumza na tunaona kabisa ile political will ipo na tayari serikali imekwisha kuitisha mijadala mbalimbali katika kutafuta maoni mbalimbali kwamba namna gani sasa tuboreshe elimu yetu ili sasa elimu iwe na tija kwa vijana wetu.
Na msikilizaji, hilo ndo limekuwa gumzo hii leo ambapo limezua mjadala kutokana na kauli ya Profesa Kitila Mkumbo kuhusiana na kutathminiwa upya kwa mfumo wa elimu nchini Tanzania. Katika gumzo hii leo tulikuwa naye Dr. Wilberforce Meena wa Taasisi Haki ya Elimu na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma za Jamii Stanislaus Nyongo, bila shaka na msikilizaji.